Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asisinzie akulindaye, wala hatalala usingizi yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ndiye uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako, atakulinda uingiapo na uendapo. Naam, tangu sasa hata milele. Amina. Bwana yu mwema na siku zote. Zaburi 100 mstari wa 5. Ama kwa kweli Bwana yu nini? Bwana yu nini? Naam, someni Biblia. Wapendwa, kwa kweli Mungu yu mwema. Unapotazama mahali ambapo Mungu ametutoa, utaona hakika Mungu yu mwema. Bwana amekuwa mwema sana katika maisha yetu, kiasi kwamba kanisa zimefungwa, kwamba bado tunaweza mtafuta Mungu hata hapa mahali ambapo tumekuja ni kwa uwezo wa Mungu. Natumai wapendwa, hakika mnamtafuta huyu Mungu ambaye ametufikisha umbali huu ambao tumetoka. Wapendwa, sijui ni watu wangapi wanampenda Mungu. Kwa ishara ya mikono, ni watu wangapi wanampenda Mungu? Sijui kama unaimanisha kutoka ndani ya moyo wako. Unapoangalia moyo wako na unajibu swali hilo, sijui kama unaimanisha hakika. Lakini ukweli ni kwamba tunafaa kumshukuru Mungu na kumpa sifa. Huenda ikawa tumeenda kinyume na mapenzi yake. Unapoangalia maisha yako, huenda ikawa kwa wiki hii ambayo imepita umeenda kinyume na mapenzi yake, lakini bado Mungu wako anakupenda, na ndio maana amekuletea hiyo roho ukaweza kufika hapa siku ya leo uweze kumshukuru. Hujaamka kwa nguvu zako, na hata ingelikuwa si Mungu hata usingelikuja hapa siku ya leo. Wapendwa wa Mungu, kama kuna zawadi ambayo Mungu alitupa, kama kuna zawadi kubwa ambayo Mungu alitupa, ni kutupa Yesu, kutupa mtoto wake wa pekee ambaye hakufanya dhambi, ambaye waliishi pamoja naye tangu walipoumba dunia, lakini kafika mahali akatutazama, akaona vile ambavyo tumetanga mbali na yeye, akaona kitu ambacho anaweza tupa ni kutupa kile ambacho aliona ni cha maana kwake. Yesu kukubali kuja, anamwacha Mungu wake, anaacha maisha mazuri mbinguni, haikuwa rahisi. Huenda ikawa mpendwa, hautaelewa sacrifice ambayo Mungu alitoa mpaka siku ambayo utakubali kumtoa mtoto wako aende kabisa na aende usimuone siku ingine kwa sababu ya jambo fulani. Watu watakudanganya wanakupenda, lakini haitafika mahali ambapo mtu atatoa mtoto wake kwa sababu yako. Haitafika. Huenda ikawa atakupatia mtoto wake akusaidie kuosha vyombo ama kufanya kazi fulani, lakini afe kwa ajili ya maisha yako ama kwa ajili ya jambo fulani, haitawezekana. Na ndio maana utakapoangalia njia kama hiyo utaona upendo wa Mungu wetu. Yesu alikuwa kufe na aende kabisa kwa sababu yako. Kwa hivyo wapendwa, nilikuwa angalau nataka uweze kujua upendo huu wa Baba ambaye alikuwa nao kwetu sisi kama watoto wake.
Ndio hivyo ndio Yesu akakuja akasimama akasema, wapendeni wenzenyu kama nilivyowapenda mimi. Pendeni jirani yenyu, penda ndugu yako kama mimi nilivyokupenda wewe. Kiasi kwamba nilikuwa tayari kufa kwa sababu yako, pia wewe penda wenzako hivyo. Wapendwa, sijui vile ambavyo mmekaa hapa mnapendana. Unapoangalia watu wote, najua tumezungukwa na kila aina ya mtu. Kuna wale ambao wanatuzunguka wenye hata hatupendi hata kidogo, lakini Mungu anasimama anasema, hata huyo pia yeye mpende. Yesu alitupenda wakati ambapo hata hatukustahili kupendwa. Hebu angalia maisha yako, ujiulize wewe mwenyewe mahali ambapo uko unafaa kupendwa. Ndiposa utaamka asubuhi uweze kusema hakika niko mapenzi ya Mungu, niko hai. Mtu mmoja alipokuwa anatazama, anaangalia afananishe mbingu na nini, mbinguni na dunia, anajaribu sana. Alikuwa ni rabi mmoja, anajaribu kufananisha mbingu na huku duniani. Akaona mfano ambao anaweza toa angalau aweze kufananisha mbingu na duniani ama kutofautisha, ni mfano huu ya kwamba kulikuwa na kijana mmoja, kijana ambaye alikuwa katika nchi ambao walikuwa na pesa, kulikuwa na utajiri, kulikuwa na dhahabu na kila aina ya utajiri. Lakini siku moja kijana akafika mahali sasa lazima aende kujitafutia, ajitafutie mali kwa kujitegemea, kwa sababu mali ambayo alikuwa nayo haikuwa mali kubwa sana ambayo unaweza linganisha na mali ya watu wengine. Kwa hivyo kama kawaida, vijana wakishafunzwa ama wakishajipatia riziki, wanaenda wanatafuta pesa wanarudisha kwa familia. Kijana huyo akaenda kutafuta mali katika nchi nyingine. Alipoenda alipata kwamba nchi hiyo ilikuwa tofauti kidogo na maisha ya huko kwao. Ndiposa kijana akagundua kwamba utajiri au mali ambayo ilikuwa katika nchi hiyo ilikuwa ni vitunguu. Hiyo ndo kitu ambayo walienzi, ndo kitu ambayo walielewa kuwa ni mali kubwa sana. Maskini wa Mungu, vitunguu zile ambazo mnajua kwamba hata hazina faida yoyote, lakini katika nchi hiyo ungekuwa na vitunguu watu wangekuheshimu hakika, kwa sababu kupanda vitunguu ilikuwa ni kazi ngumu na haikuwa rahisi kwao. Hivyo kijana huyo, kwa sababu amezoea kulima huko kwao, alianza kujitafutia sasa, alianza kupanda vitunguu. Kijana alikuwa mkulima hakika, na sasa katika kutoa vitunguu zilitoka kwa wingi. Kijana akaanza kuishi katika nchi hiyo, hata maisha yake akaanza kubadilika, hata saa mitazamo ya utajiri pia ikaanza kubadilika, na yeye akaanza kuona sasa utajiri ni nini? Ni vitunguu. Mungu akambariki, vitunguu zikatoka kwa wingi, watu wakamheshimu kwa utajiri wake. Lakini ikafika siku moja, kijana sasa aliamua kurudi nyumbani. Aliamua kurudi nyumbani kwa wazazi wake baada ya kutafuta mali sasa, baada ya kutafuta mali kubwa ambayo hata yeye mwenyewe alidhamini. Kwa hivyo kawaida, aliporudi nyumbani alirudi na nini wapendwa? Alirudi na vitunguu, kwa sababu hiyo ndiyo mali ambayo alikuwa na enzi pia yeye. Alipokuwa akirudi nyumbani na vitunguu magunia, Watu walimtazama kwa mbali wakamuuliza, mpendwa wetu, umeenda ukatafuta sana, sijui nini ambacho umeleta. Maskini wa Mungu, walipoangalia utajiri ambao walibeba, walipata ni vitunguu. Ilikuwa ni bahati mbaya kwamba ulikuwa ni msimu ambao pia walikuwa wanapanda, walikuwa wanavuna vitunguu. Kwa hivyo utajiri wake hukuonekana kama kitu. Waliona ni kama ni kazi bure. Hakuna kitu ambacho alikuwa nacho. Wapendwa, mbona nikaleta kisa hiki? Kuna matendo ambayo tutatenda hapa duniani, unadhani kwamba ni ya dhamani, lakini unapofika mbinguni unapata kwamba ni vitunguu. Kuna matendo unaweza tenda ukajikaza, ukadhani ya kwamba umetenda tendo jema, tendo kuu, lakini hata malaika wanapokutazama kutoka mbinguni wanaona vitunguu peke yake. Na utakapoelewa hii ya kwamba yote mazuri ambayo tunatenda hapa duniani si kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu za Mungu, hautakuwa na kiburi. Wapendwa wa Mungu, laiti tungalijua vile ambavyo Mungu alitupenda, kile kisa kwamba leo tunasimama mbele ya mimbari tunasema Bwana Yesu asifiwe. Msidhani ya kwamba hii injili ambayo tuko nayo siku ya leo imekuja kwa urahisi. Huyu Bwana ambaye tunasimama tunasema asifiwe haijakuja kwa urahisi, wapendwa. Kuna watu ambao walijinyima, kuna watu ambao waliona vile ambavyo Mungu aliwapenda, wakaangalia maisha yao, wakaona hawafai chochote, wakaona hata heri wafe kwa sababu ya hii injili siku ya leo. Sijui kama wewe uko tayari kufanya makuu kwa sababu ya huyu Yesu ambaye alikukufia. Tazama watu kama akina John Huss, ama wachana nao sasa. Angalia mamishonari ambao walikuja kuleta Ukristo huku. Wengi waliteswa na wengi walikufa. Lakini pia kuna mishonari ambao walikuja kutafuta hela, ni sawa, lakini kuna wale ambao walikuja kwa sababu ilikuwa kwa damu. Alipoona yale Yesu alimemfanyia, akaona hataendelea kukaa katika nchi za mbali, ni heri akuje Afrika pia sisi tuweze kupata injili ya Yesu. Na wapendwa, pia sisi tutakapoamka tukue serious maisha yetu, tuangalie yale makuu ambayo Yesu ametufanyia. Hakika hatutaishi maisha ambayo tunaishi leo. Jua unapotazama ungaliuliza huyu mtu ambaye alikuwa, wende ikawa, chukua mfano wa Yohana alipokuwa anaingizwa katika mafuta ambayo imechemka, alipokuwa anakubali kupelekwa, unapojaribu kujiuliza mtu huyu alikuwa anatazama nini, nitashindwa sana. Lakini kwa sababu hicho kisa cha kwenda kuchomwa, wapenzi, si rahisi. Leo hivi mtu akuambia kwamba anakumwagia hata mkono mmoja tu mafuta ambao ni moto, si rahisi. Lakini mtu huyu ambaye amekubali anaenda kuchomwa, ni nini hicho ambacho alikuwa ameona? Wapendwa wa Mungu, watu walikuwa wameona makuu ambao pia sisi tukiyaona siku ya leo hatutaishi maisha ambayo tunaishi leo. Hatutaishi. Kitu ambacho unahitaji kubadilisha maisha yako ni kumkubali Yesu. Hakuna kingine ambacho unahitaji, ni kumkubali Yesu. Kumkubali tu. Wewe ikawa utaona kumkubali ni rahisi, kwa sababu kusimama mbele ya watu useme nimeokoka ni jambo rahisi. Lakini hivi je, Yesu akuje kwa maisha yako siku ya leo, akuulize, nipe maisha yako mtoto wangu, utamjibu nini? Najua wengine watasema, Mungu, naomba unipatie hata wiki 2-3 hivi ndiposa nikupe maisha yangu. Kwa sababu kusema nimekupa maisha yangu ni kitu kingine na kutenda hivyo hivyo ni kitu kingine. Lakini nalikuwa naomba wapendwa, watu wa Mungu ambao mmeketi hapa siku ya leo, kwa nguvu hizo ambazo mmetumia kuamka siku ya leo, kukuja kumtafuta huyu Mungu hapa siku ya leo, mzitumie kumpa maisha yenyu. Si ngumu, ni kukubali tu Mungu. Naona maajabu ambayo ulitenda kwa ajili ya maisha yangu. Naona umbali ambao umemnitoa. Unajua, unapotafakari uangalie maisha yako, utaona makuu ambayo Mungu amekutendea mwenyewe. Kuna wakati ambao ulikuwa kwa shida, watu wote walikataa kukusaidia, lakini Mungu mwenyewe akashuka. Lakini mtazama mahali ambapo umemweka huyo Mungu siku ya leo. Tazama umbali ambao uko kati ya wewe na huyo Mungu wako. Laiti tungaliamka tuangalie maisha yetu. Ni dhambi gani hii ambayo tunafanya ambayo inaweza tuzuia kuingia mbinguni? Kwa sababu hatujui siku yetu ya kulala itakuwa gani. Hatujui siku Yesu atakuja itakuwa gani. Huenda ikawa hata anaweza kuja leo usiku. Je, uko tayari kuingia mbinguni, mtu wa Mungu? Unapoangalia maisha yako, yale yote ambayo unafanya kwa siri, wewe unajua na Mungu anaonanga. Na kwa sasa Mungu amenyamaza. Lakini unadhani Mungu atanyamaza siku zote? Siku itafika Mungu atanena. Na Mungu akinena, matokeo hautapenda. Laiti ungalijua hauna wakati. Uamke siku ya leo, uambie Yesu ukweli. Shida yetu ni kwamba tunapoomba tena tunaenda kwa Mungu na unafiki. Unasahau kwamba Mungu anajua kusoma hadi roho. Pia yeye unajaribu kumpeleka peleka hivi. Utakapoamka asubuhi ugundue kwamba Mungu anasoma hadi roho, hautamficha chochote. Enda kwa Mungu jinsi ulivyo. Mwambie dhambi zote ambazo unafanya. Mwambie Mungu, mimi nafanya hili na hili na hili, na ninajua si nzuri, lakini Baba mbingu, naomba unisaidie. Usije ukaenda kusema kwamba hakika Mungu ninajaribu, ninafanya hili na hili na hili, kana kwamba Mungu ajui umelemewa. Utakaposimama umwambie ukweli, Mungu wangu, naomba unisaidie hii dhambi na hii dhambi. Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Hiyo ni njia moja ili tuweze kumshinda muovu shetani. Wapendwa, ukweli ni kwamba hatuna wakati. Siku ambazo zimebaki ni chache sana. Hebu sikiza. Kama kuna dhambi ambayo unafanya, kitu ya kwanza, uko na uwezo wa kuacha. Si kwa nguvu zako, bali kwa nguvu za Mungu. Ikiwa tu utamwambia Mungu, ninataka kuacha. Najua kwamba vile ambavyo mmekaa hapa, kila mmoja uko na dhambi ambazo unang'ang'ana nazo katika maisha yako. Huenda ikawa ni ulevi. Huenda ikawa tumeketi hapa na unajua kwamba kabisa huwa unakunywa pombe. Mpendo wa Mungu, unaweza ukaacha. Huenda ikawa ni uasherati. Usijali mpendwa, unaweza ukaacha. Mungu ni mwaminifu. Haijalishi ni dhambi gani. Kwa sababu tusije tukajiachilia tu, wapendwa wa Mungu, tukose kuingia mbingu. Tumekuja mpaka kanisa zimefungwa, tulikuwa tunakuja bado hadi karibu na mapolisi. Hatuogopi tunaweza shikwa, lakini tunatafuta Mungu.
Imagine hizo nguvu zote ambazo ulitumia na mbinguni huendi. Itakuwa ni hasara gani? Napenda mafunzo ya Yesu. Ndo Yesu akaamka na akatoa mfano fulani wa kijana mpotevu. Kisa hiki najua mmekijua, mkisikia, lakini kuna kitu ambacho nilitamani nitoe hapo kwa sababu kitawasaidia pia nyinyi tunapozidi kumkaribia huyu Yesu. Yesu akatoa kisa cha hawa vijana wawili na baba yao katika Luka 15. Ukisoma hapo utaelewa yale ambayo Yesu alitaja hapo. Kulikuwa na vijana hawa wawili, na siku moja huyo kijana mdogo aliamka akamwambia babaye, naomba unipatie sehemu ya mali yangu. Sijui mbona kijana akaamua hivyo, lakini nikijaribu kuona naona sababu fulani pia. Kitu ya kwanza nilikuwa nadhani ya kwamba huyu kijana alikuwa mrithi wa hiyo mali, kwa sababu kawaida vijana wadogo ndo wafanya nini? Wanarithi. Sijui kama kuna mahali ambapo watu wakubwa ndo wanarithi, kwa sababu huku Afrika nikidhani kila mahali vijana wadogo ndio ambao wanarithi huko kwao. Kwa hivyo huyu kijana ni kama alichoka kungoja, ni kama walisubiria baba yake afe, lakini haikufika. Akafika mpaka sasa akasema ni heri sasa niombe. Ndo akaamka kwa ujasiri akamwambia baba yake, naomba unipatie sasa. Baba yake alishtuka kwa sababu haikuwa kawaida. Lakini pia nikitazama kuna sababu ingine naona. Unajua kijana alichoka kukaa katika sheria ya baba yake. Akaona sasa ni lazima nianze kuishi maisha yangu sasa. Akaona sasa heri aende atafute bibi, apate aende. Na nikaangalia nikaona kwamba huyu ndugu yake mkubwa ni kama alikuwa amekawia sana kuoa. Alikuwa anataka kuishi kwa baba yake sana. Na huyu kijana mdogo alikuwa anangoja aoe, anashangaa, we bana utoki. So akaona ni heri sasa mimi niende nichukue zangu nioe sasa nianze maisha. Yaani tunaweza pata funzo hilo kutoka kwa huyu kijana. Kuna watu ambao wamekaa kwa wazazi wao, hawataki kuoa. Sijui kabila uko na miaka ngapi, lakini kijana huyu mdogo, huyu kijana mdogo aliamua akasema ninataka kuanza maisha yangu. Na si ni vizuri? Kwa sababu utakaa kwa baba yako miaka ngapi? Kwa hivyo kijana alipiga hesabu nzuri, akaona sasa sitazidi kuishi kwa baba yangu, itabidi sasa nianze maisha yangu. Lakini baba yake kutazama, akaona vile kijana alikuwa serious, anataka mali yake. Baba alikuwa na utajiri mkuu. Akaamua sasa, kama hivi ndo kijana ameamua, nitampa mali yake. Kwa hivyo baba akampatia sehemu yake. Kijana akachukua mali yake mpendwa, akabeba, akaondoka. Akaenda nchi za mbali. Akaenda akidhani ya kwamba maisha yatakuwa mazuri, akidhani ya kwamba ataweza kufanikiwa katika maisha yake. Lakini tunapomtazama kijana alienda, na kawaida ya watu ambao wako na pesa wako na marafiki wengi sana. Na marafiki nao sijui wako aje. Marafiki nao usipoelewa mpendwa, hii dunia utaishi vizuri. Utakuwa na marafiki wakati ambapo una nini? Una pesa. Utakuwa na urafiki sana na watu. Yaani kuna watu wa kushangaza hakika. Kwa sababu ya mali ambayo kijana alikuwa nayo. Kuna watu ambao hata wangetafuta ukazini, hata kama ni ya nini? Ni ya umbali.
Utasikia mtu anasema huyu jamaa, huyu ni kazini ya anti yangu, wasaidia mama yangu. Yaani utapata ukazi unatafutwa kwa sababu gani? Ya pesa, uko na pesa. Vivyo hivyo pia sisi tuangalie marafiki ambao tunafanya nini? Tunakuwa nao. Hawa watu si wazuri. Mimi nitacheka na wewe leo kwa sababu naona kuna kitu kwako. Lakini kesho pata shida, utaelewa mimi ni nani. Najua kwamba angalau kila mmoja ame experience kukanwa na rafiki yake. Mtu ambaye ulidhani ya kwamba angesimama nawe hata wakati mgumu, lakini inafika mahali hata yeye anakuacha. Usijali, Yesu pia alifanywa hivyo. Wapendwa wa Mungu, kijana akawa na marafiki wengi, wakawa na furaha, wanafurahi, wanakula vizuri. Kijana, wasichana pia walikaribia karibia. Na nyinyi wasichana, sijui shida inakuanga gani, lakini natumai ya kwamba wasichana wa Kiadventista hamko hivyo. Sijui mbona Kabila umecheka hivyo. Lakini ukweli ni kwamba wapendwa, haina haja tutazame vitu ndogo ndogo. Haina haja tuangalie vitu ndogo ndogo. Niko na rafiki yangu mahali ambaye ni msichana. Amefika mahali pa kuolewa, lakini amepata wengi, ni msichana mzuri. Lakini ananiambia, mtumishi wa Mungu, sahii hawa wanaume naona hapo wananisumbua, siwezi kubali wanioe. Kwa sababu nikiangalia maisha yao, nikiangalia maisha ambayo wanaishi leo, haina haja nijipe, niache uzima wangu wa milele kwa kuishi kwa furaha. Pesa wanazo ndio, lakini haina haja. Na mimi nitawaomba dada zangu ambao mko hapa, kabla mjafanya maamuzi, haina haja upendo ulio nao kwa mtu, tazama mahali ambapo amemweka Mungu, ili angalau muweze kuishi maisha mazuri, maisha ya furaha. Mkuwe hamna pesa, lakini maisha mazuri. Kijana wakakula pesa, lakini maskini wa Mungu ikafika mahali sasa pesa ikaanza kuisha. Pesa ilipoanza kuisha, marafiki walianza kuondoka, marafiki walianza kumwacha kwa sababu pesa imeisha. Kafika mahali pesa ikaisha kabisa. Na kawaida pesa inapoisha, marafiki nao wakaisha. Kijana akabaki peke yake, akaanza kutafuta sasa kwa marafiki ambao alikuwa akilisha, lakini sasa wakaanza kumkataa, wakaanza kumwona kama mtu ambaye hafai, wakaanza kuona ni kama mtu ambaye hana chochote sasa. Wakaanza wengine kumkimbia, mpaka ikafika wakati kijana akaanza kuteseka, hana chakula, hana chochote. Ndo akaamua sasa ataanza kufizia. Anajaribu kusikia harufu ya chakula mahali tu imepikwa, anajipeleka hapo angalau akaribishwe yale. Inanikumbusha kisa fulani ambacho nilisikia, kisa cha jamaa mmoja ambaye kama watu wangepatiwa digrii ya uchoyo, akia nani yeye angekuwa wa kwanza na kubwa sana ya first class hivyo. Lakini wapendwa, kijana huyu alikuwa akipika chakula. Sijui kama mnajua zile jiko za kitambo. Kuna zile jiko ukizima unazima na maji na zinatoa harufu, so lazima utoe nje. Yes, si stove. Kuna zile zingine sijui zilikuwa, amzikumbuki ile za kitambo bana. Haya ni sawa. Sasa kijana alikuwa akishamaliza kukula, akizima stove, anaiweka nje. Kuna ndugu alikuwa hapo nyuma, alikuwa akisikia tu hiyo harufu anaingia. Na kawaida kijana lazima wakule pamoja, so ikawa ni mtindo kila wakati Na ni kisa cha ukweli, msidhani ni mchezo. Kila wakati alipokuwa akimaliza nazima, mwenzake akisikia harufu atikolo. Ikafika wakati ikafika wakati ambao sasa kijana akachoka. Nitalisha huyu mwanaume mpaka lini? Kwa sababu harufu lazima itatoka, na akisikia tu lazima atakuja. Nitafanya nini? Sijui ni hame. Kijana akaanza kufikiria, akashindwa, nitafanya nini? Na akaamua siku moja sasa, akapata jawabu. Akaamua sasa nitapika. Akapika chakula yake nzuri hapo. Akamaliza kupika yote, akasema leo sizimi, sitazima, sitazima, ninamaliza kula ndo nizime. Kijana akaamua hivyo. Akaamua hakuzima, na ni ukweli hakuzima. Na alikuwa na chakula yake akakula akamaliza. Alafu sasa akazima. Kawaida huyu kijana mwenzetu aliposikia harufu tu alikaribia. Maskini wa Mungu kufika, alipata maajabu, chakula imeisha. Lakini pasta moja, huyu ndugu alikuwa anaeleza pasta fulani, huyu pasta alimuuliza, wewe una akili kweli? Hivi unadhani tumia akili ama ni ujinga tu? Hebu piga hesabu ya mafuta ambayo ulimaliza ukipika, ikiendelea kuwaka bila kutumika. Na ndipo wenyewe akaona pia yeye ni mjinga hakika. Akaona yenyewe kitu ambacho anaweza fanya ni nini? Ni sasa afikirie kuacha uchoyo sasa. Na wapendwa, unajua vile ambavyo tumeketi hapa, unapoangalia maisha yako, kuna dhambi ambayo uko nayo. Kuna wakati ambapo unapata kwamba wewe hata ni mchoyo. Hata unapopeana chakula upeani kwa moyo mmoja. Wakati ambapo unapo realize uko na shida kama hiyo, mpendwa, ambia Mungu. Ambia Mungu. Ili Mungu aingie ndani ya maisha yako, akupe roho ya kupea. Biblia inasema katika Luka 6:37 ya kwamba kile kiwango ambacho utatoa ndicho ambacho utapata. Wengi wetu tumefunga mifereji ya kutuletea mibaraka kwa sababu ya uchoyo wetu. Lakini wapendwa, naomba tuambie Mungu, enda kwa Mungu wako kama baba yako. Usije ukaogopa Mungu. Kijana alianza kuteseka, akaanza kutafuta kazi. Watu wameshamkataa, akaanza kutafuta kazi, maskini wa Mungu asipate. Mpaka sasa akaanza kulazimishia kazi. Unapoangalia kile kitenzi ambacho kimetumika alipokuwa akienda kwa ule jamaa kumuomba kazi ambaye alimpatia kazi ya kulisha nguruwe, si kazi ambayo aliomba kwa siku moja, ilikuwa ni ya mazoea. Mpaka ikafika wakati jamaa akamwambia, sasa nitakupa kazi lakini sina pesa, nitakulipa mwezi kisha. Jamaa hakuwa na njia nyingine, ikabidi aende kufanya hiyo kazi. Alianza kuchapa kazi, hana chakula. Anaangalia hivi, anaona chakula ambayo iko hapo ni chakula ya nguruwe peke yake, mabaki ambayo wakuu wametupa wanapelekea nguruwe. Maskini hata hawakumuonea huruma wampe chakula. Kijana kwa sababu ya njaa anaangalia, anaona ni uchafu tu, lakini katika uchafu anaona anaweza pata angalau ka chakula, anaweza toa kakitu kwa hiyo chakula. Mtu wa Mungu, kijana aliteseka kwa maisha, akaangalia, akaona vile ambavyo maisha yake yamekuwa magumu. Kijana akaamua sasa, akaanza kuwaza maisha huko kwao.
Akaanza kuona vile ambavyo kwao kuna utajiri. Akaona, lakini kwetu kwa baba yangu si kuna watumishi. Akaona sasa ni heri arudi nyumbani. Nitarudi kwa baba yangu, nimwambie nimekosa kwake na hata kwa mbingu. Nimwambie vile ambavyo nimefanya makosa. Naongea na mwenye dhambi sasa. Najua kwamba kuna wakati ambao tunatenda dhambi ambayo unajua ni dhambi, unajua kabisa unakosea Mungu wako. Ulikuwa na uwezo hata maybe wa kuzuia, lakini ukatenda dhambi. Na unapoenda kwa baba yako kuomba msamaha, unaanza kupanga maneno utakayomwambia sasa. Unaanza kupanga vile ambavyo utaenda kwa Mungu jioni baada ya kufanya hiyo dhambi. Uende kawa hata unasema sasa nitaanza kwanza kwa kusifu. Niseme vile ambavyo Mungu, wewe ni muumba wa mbingu na ardhi. Uligawanya nini? Bahari gani? Ya Shamu, sivyo? Yaani mtu anatafuta maneno ambayo ukienda kutafuta vile ambavyo utaongea na Mungu. Mpaka unasema sasa kwanza nitaanza kwa wimbo. Nitaimba wimbo fulani. Naam. Ndo sasa niende kwa Mungu nimwambie. Najua. Lakini kuna wakati pia shetani hakupatiwa nguvu ya kupima ajue vitu ambazo unafikiria. Na shetani anapoona yale unayoyawazia, anashuku. Anasema naona huyu jamani kama sasa anaenda kuombea dhambi fulani msamaha. Anaangalia dhambi zote ambazo umetenda kuanzia last week ama kuanzia juzi. Naangalia, anajaribu kukukumbushia dhambi. Anakukumbusha ulichelewa church. Anaona hiyo haijakuguza vizuri, anasema si hii. Ajaribu kuangalia ulitukana mtu. Anaona haijakuguza. Lakini sasa anakuja anakuonyesha ulikunywa pombe. Anaona unashtuka. Anasema ndio hii sasa. Shetani kawaida yake ni mwanafunzi wa Biblia. Anaanza kufanya ujanja wake. Anaanza kukuletea mafungu. Hata hujui anatoka wapi. Lakini anakuja usikia na kwamba walevi mbinguni hawaingii. Unajiona mbaya. Anasema yeyote ajiepushaye asisikie agizo yangu, hata ombi lake ni chukizo. Unaona vile ambavyo sasa shetani anaona amekushinda sasa, kwa sababu ameona dhambi gani ambayo sasa inakusumbua, na hiyo ndiyo dhambi ambayo anatumia aweze kukuangamiza. Maskini wa Mungu anakuletea mara ngapi umekuwa ukikunywa hiyo pombe, na hata unaona yenyewe mimi ni mtendaji dhambi. Maskini wa Mungu unaamka, hata unaenda unasahau hata kuombea hiyo dhambi msamaha, kwa sababu unajiona mwenye dhambi. Lakini siku ambayo utajua upendo wa Mungu, siku ambayo utajua vile ambavyo Mungu anakupenda mpendwa, haitajalisha dhambi ambayo umetenda. Utaenda kwa Mungu kwa ujasiri. Kama vile tumesoma lesson siku ya leo, unaenda bila guilt. Ulitenda ni sawa, lakini ukimagine vile ambavyo Mungu anakupenda kama mtoto wake, huwezi kuwa na guilt ndani ya maisha yako. Utaenda ukijua kwamba hakuna yeyote atakayehukumiwa ambaye yuko ndani ya Kristo Yesu.
Amen.
Wapendwa wa Mungu, Mungu anatupenda na haijalishi dhambi ambayo unatenda katika maisha yako. Mungu anazidi kututafuta, na ndio maana hata sauti hii ameileta kwako siku ya leo. Mungu anaomba sana usije ukaogopa kwenda kwake. Usije ukaogopa. Shetani atajaribu vile ambavyo atakutoa karibu na Mungu kwa kuonyesha dhambi zako na ubaya wako, lakini usije ukasikia sauti yake. Shetani atakuja na sauti nzuri nzuri ndani yako akikuambia wewe ni mtu mbaya, wewe ni mtendaji dhambi, wewe ni mlevi, unafanya kila aina ya dhambi. Atakuletea sauti kama hizo. Usisikize sauti ya shetani.
Sikiza sauti ya Mungu akisema, mtoto wangu, najua kwamba wewe ni mlevi, najua kwamba wewe unatenda kile aina ya dhambi, lakini bado Yesu alikufa kwa ajili ya maisha yako. Yaani Yesu alikuwa anatupenda kiasi kwamba ingalikuwa ni wewe peke yako ulitenda dhambi, Yesu angalikufa kwa ajili yako peke yako. Yesu angalishuka kwa ajili yako peke yako. Alafu leo uanze kuishi maisha ya dhambi kwa furaha. Unatenda dhambi kwa furaha, unamwacha huyu Yesu, unamsahau huyu Yesu, unasahau pendo ambalo alikuonyesha. Haikuwa rahisi mpendwa. Yesu aliumia sana, lakini hakuona maumivu, aliona kutusaidia sisi. Kwa hivyo ujumbe wa siku ya leo nimeuleta kwamba niwaletee, niwaambie kwamba wapendwa wa Mungu, sisi tunafaa kuingia mbinguni sisi wote. Na ndio maana mtu akikuja niulize, mtumishi, uko sure unaenda mbinguni? Mimi nami nakuambia bila woga, hakuna mjadala, naenda mbinguni. Lakini mtumishi, sinajua uko na vitunguu, najua matendo yako si mazuri. Nakwambia ndio, matendo yangu si mazuri, lakini Yesu alichukua zile vitunguu zangu, akachimba shimo kubwa, akazimwaga ndani. Na sasa ninachukua haki ya Yesu. Haijalishi dhambi ambazo tunatenda sisi wote, yani vile ambavyo mmekaa hapa, kila mmoja kuna nafasi yake mbinguni. Ni wewe utakosa kuingia mbinguni kwa kutaka kwako. Laiti tungaliamka, laiti tungaliamka leo, tuamue, tufanye maamuzi ambayo yatabadilisha maisha yetu. Kuna dhambi ambazo unatenda kwa siri ukiwa peke yako. Unajua kabisa Mungu anakuonanga. Laiti ungaliamka sasa, umwambie Mungu ukweli. Umwambie Baba, naomba unisaidie. Ningefurahi sana angalau hata kama mtu mmoja angalifanya maamuzi siku ya leo, aamue kabisa. Umekuwa mwimbaji ni sawa, umekuwa mhubiri ni sawa, lakini unaelekea wapi? Na utaamua lini? Hizi nyimbo ambazo unaimba zinakusaidia nini? Zinakuleta karibu na Yesu? Wapendwa wa Mungu, tuweze kuamka. Napoenda kumalizia, nilikuwa nawaambia kwamba mbinguni hatuingii kwa matendo yetu. Mbinguni hatuingii kwa mazuri ambayo tunafanya, tunaingia kwa haki ya Kristo Yesu. Hakuna kitu ambacho kitakuzuia kuingia mbinguni, ni wewe ambaye utataka. Hatujui Yesu atakuja lini. Hatujui. Tungalijua, tungaliishi vile ambavyo tunataka. Akikaribia kurudi, tubadilishe maisha yetu. Lakini sasa kwa sababu hatujui, msomaji wangu, acha nisome fungu ambalo ni Wakorintho wa pili 6:2. Kwa sasa hatujui Yesu anakuja lini. Mbona tusikubali leo? Wakorintho wa pili 6:2. Mbona juu hatujui ni lini? Hahitaji chochote kubadilisha maisha yako. Unaweza badilisha maisha yako ukiwa umekaa hapa. Hahitaji uambie mtu yeyote. Unaweza badilisha tukiamka tu hivi, ubadilishe maisha yako. Pia ndugu zetu wale ambao mtatutazama, huenda ikawa unasikiza maneno haya ukiwa katika gari yako, ukiwa mahali popote, unaweza kubali kumpatia Yesu maisha yako siku ya leo. Unaweza kubali kumpatia popote, huhitaji chochote, hauhitaji chochote. Ni kufanya maamuzi hapa hapa mahali umekaa. Inasemaje msomaji?
Inasema, kwa maana anasema,
Naam. Kwa maana anasema
wakati uliokubalika nalikusikia,
wakati uliokubalika Mungu anasema alikusikia,
siku ya wokovu nalikusaidia.
na siku ya wokovu anasema alikusaidia.
Tazama,
Lakini sikia sasa venye anakuambia ya kwamba tazama,
wakati uliokubalika ndio sasa.
wakati ambao sasa umekubalika ni sasa hivi.
Tazama, Siku ya wokovu ndiyo sasa.
Naam. Siku ya wokovu ndiyo sasa, ni leo mpendwa. Naomba hili tafadhali, unapotoka hapa, unapoenda kwako, zidi kutafakari upendo wa Mungu. Zidi kuangalia umbali ambao Mungu amekutoa. Na tafadhali patia Yesu maisha yako. Mjua, ukianza kung'ang'ana na dhambi ambazo unatenda, hautawezana nazo. Mwenyewe huna nguvu. Mpaka siku ambayo utakubali sasa, Mungu, nimeamua. Emu angalie mfano. Mtu ambaye ameenda kazama, na baada ya kuzama, unapotaka kwenda kuokoa huyu mtu, huwezi enda kumuokoa akiwa anajiokoa, kwa sababu vurugu zitakuwa hapo ndani, mtaangamia wote. Huyo mtu kitu ambacho unafaa kufanya ni ungoje akunywe maji, immalize nguvu, aishe kabisa, uende umtoe hapo, umtapishe. Hiyo ndo tu usaidizi unaweza mpea. Na pia Mungu hivyo ndivyo atafanya. Uende ikawa tumekuwa tuking'ang'ana kwa nguvu zetu, tumekuwa tuking'ang'ana kuacha dhambi kwa nguvu zetu, na kuhakikishia kwamba hutaweza. Na ndio maana kuna dhambi ambazo hadi wa leo unazitenda kimakusudi. Lakini utakapoenda na upole, Baba, mwambie Mungu wangu wa mbingu, ambaye ulinipenda ukamtoa mtoto wako, nimegundua kwamba siwezi kwa nguvu zangu, naomba sasa uanze kufanya kazi ndani ya maisha yangu. Na Yesu mpendwa akiingia katika maisha yako, utaanza kuona mabadiliko, utaanza kushinda dhambi, utaanza kujiona sasa mtoto wa Mungu, na hatimaye utaishi maisha mazuri ambayo yamejaa furaha, ambayo tumesoma kwa lesoni siku ya leo. Haijalishi shida ambazo unapitia, haijalishi challenges ambazo ziko kwa maisha yako, Mungu anakupenda. Huenda ikawa kuna jambo ambalo imekuwa likikusumbua kwa muda mrefu, umekuwa ukiambia Mungu akusaidie, lakini bado unapata kwamba bado kuna hizo shida. Mpendwa wa Mungu, sikiza, vile ambavyo Mungu anafanya kazi isikusumbue. Wewe mwambie vile ambavyo unataka akufanyie, lakini mwachie. Unajua uende ikawa unaona mtu ambaye ako katika kazi, ambaye anaona kabisa wanaongea kumwachisha kazi, mpaka kikao kinatengenezwa vile ambavyo watamwachisha kazi. Na huyu jamaa kwa sababu ni mcha Mungu anaomba, anasema Mungu, tazama wataketi, naomba wasiketi. Bahati mbaya wanaketi. Mungu anakubali wanaketi, na hata wakiketi wanakufuta kazi. Mungu akitazama, usikufe moyo. Mungu ako na sababu, anajua nini ambacho kitafanyika kesho. Huenda ikawa aliona baada ya miaka 30 jamaa akiwa katika kiti hiki, hao watu watatafuta sumu waweza kumuua, na kwa sababu bado hata kwa amempatia Mungu maisha yake, Mungu akaona ni heri kazi ishe, lakini jamaa apate uzima wa milele. Haijalishi nini ambacho unataka Mungu akupe na hajakupa, wewe mwambie mapenzi yako, mwachie afanye kazi. Lakini ombi langu, hata unapoingia katika YouTube yangu, uangalie description yangu, kazi yetu ni kupunguza idadi ya watu ambao wanaingia jehanamu. Tafadhali, sisi wote tuko na asili ya kuingia mbinguni, kiasi kwamba Mungu ametuweka hapa, alituweka akijua kwamba tutashinda. Nisije nikamkosa ndugu yangu hata mmoja mbinguni, dada zangu wazuri, nisije nikakosa hata mmoja mbinguni. Usije ukaendelea kusikia sauti ya shetani na kuambia wewe ni mbaya, ama Mungu anafurahi unapoteseka kwa sababu ya dhambi ambazo umetenda. Sikia sauti ya Mungu ya upole inasema, mtoto wangu umekuwa ni mlevi na umefanya kila aina ya dhambi, lakini hizo zote zinafutwa na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Sijui ni watu wangapi pamoja nami, unapoangalia maisha yako kabisa ujichunguze. Unasema, Mungu, sijakuwa nikitembea katika njia ya haki, lakini sasa naomba Mungu tuanze pamoja nawe na uweze kunishindia. Ni wangapi pamoja nami? Wapenzi, tusimame.
Wapendwa wa Mungu, Mungu wetu anatupenda. Mungu wetu anatupenda sana kiasi kwamba sina hata maneno ya kueleza upendo wa Mungu. Huenda ikawa hujasikia chochote siku ya leo, lakini enda ukijua uko na Mungu mbinguni anayekupenda. Haijalishi dhambi ambazo uko nazo, haijalishi uzuri wako, anakupenda kama mtoto wake. Upendo wa Mungu ndo mtumishi mmoja akatunga wimbo ambao ninapenda, wimbo mzuri sana. Akasema kwamba umechoka je, umesumbuka,
Mwambie Yesu sumbuko lako,
na yale njia yapitayo,
mwambie Yesu pekee,
mwambie Yesu
mwambie Yesu
sumbuko lako, rafiki amini.
hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Machozi ya kulenga,
Lenga, mwambie
sema, mwambie Yesu shida zako. Haijalishi ni shida gani ambayo unapitia siku ya leo,
na dhambi,
mwambie Yesu. Huenda ikawa ni dhambi fulani ambao umejaribu kuacha lakini umeshindwa. Mpendo wa Mungu, uko na rafiki wa kweli ambaye ako tayari kusikia sumbuko lako. Yeye ni mwaminifu, atakusaidia mpendwa. Rafiki kama yeye, mwambie
Yesu pekee.
Wapendwa, ningependa tuweze kuomba, na tunapoenda kuomba pia wewe omba Mungu wako, mwambie hilo hitaji ambalo uko nalo siku ya leo, na zaidi ya yote muombe akupatie ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatenda kazi na ana nguvu, na ndio maana shetani afurahii anapoona Roho wa Mungu anatubadilisha kila siku. Omba Mungu akupatie Roho ili uzidi kumkaribia hata na zaidi. Na hapa dakika moja kufanya ombi la kipekee. Chukua fursa nzuri hii uambie Mungu hitaji lako. Tutakaposikia wimbo huu, tutapiga magoti tufanye ombi la kipekee. Ukisikia wimbo utakatisha ombi lako na kupiga magoti, tumalize kwa ombi la kipekee. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu ni upate uzima. Ajabu pendo la pendo lililo kuu, pendo lililo, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lo milele, nitafuta ingawa sikumpenda. Tunaomba.
Baba yetu na Mungu wetu mpendwa, tunasema ni asanti Baba kwa kuwa wewe ni mwaminifu na ahadi zako ni za kweli. Asanti tena kwa fursa nzuri ambayo umetupa siku ya leo tuweze kusikia neno lako. Baba wa mbinguni, nimeweza kunena maneno ambayo ulinipa Baba, na kama kuna mahali ambapo sijahubiri vizuri Baba, naomba unisamehe. Lakini Baba, kama kuna maneno mazuri ambayo yamepokelewa na watoto wako, najua kwamba kila mmoja amekuambia haja za mioyo yake, naomba uweze kumshindia. Unaelewa vita ambazo watoto wako wanapigana na unaelewa mahitaji ambayo wanataka. Baba, onekana katika maisha yao. Baba, najua kwamba kama vile tumepiga magoti hapa, kuna mmoja ambaye ni mgonjwa, kuna mmoja ambaye ameteseka na maisha. Baba, naomba akitoka hapa asijisikie akiwa mwepesi. Magonjwa yote, shida zote zibaki hapa na watoto wako watembee wakiwa huru Baba. Asanti kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu. Asanti kwa kuwa unatupenda na dhambi zetu. Asanti kwa kuwa Baba utazidi kuonekana katika maisha yetu. Tubariki sisi wote na uzidi kutuongoza, na zaidi ya yote Baba, naomba uzidi kutubadilisha maisha yetu, ili wakati utakapokuja Mungu wetu mpendwa, tuweze kufurahi sisi wote Baba kuingia mbinguni. Asante kwa kuwa Mungu mwaminifu, kwa kuwa kutajibu ombi letu sawasawa na mapenzi yako. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Mungu awabariki.